Nataka tukamwombe Mungu kwa habari ya utakaso katika ardhi ya nchi hii.
I want us to pray about sanctification on the land of this country.
Mahali popote nimeona kwa muda mrefu kanisa limenyamaza,
I've seen for a long time that the church have remained silent.
lakini mahali popote damu inapomwagika ardhi inanajisika,
Everywhere the blood is shed, the land is defiled.
na yako mapigo ambayo watu wanakutana nayo, mengine ambayo hawakustahili kukutana nayo.
And there are plagues that people encounter that they were not supposed to encounter.
Kanisa limeacha kufanya kwa sababu kanisa linashutumu,
The church has stopped to do it because the church itself accuses.
lakini madhara hayapo tu kwa mnao washutumu,
But the effect is not on the people that you accuse.
madhara yako kwetu sote.
The effect is on all of us.
Damu inapomwagika ardhi inanajisika.
When the blood is shed, the land is defiled.
Ardhi inaponajisika, mapigo yake hayachagui mtu.
When the land is defiled, the plagues do not choose any person.
Si kitu cha kawaida kuona damu inamwagika katika nchi
It is not a normal thing to see blood is shed on the country
na kanisa halina mzigo wa kutubu na kuomba utakaso.
and the church does not have burden to pray about sanctification.
Si kitu cha kawaida. Wangapi wanaipenda nchi yao?
How many people love their country?
Lazima uipende nchi yako.
You must love your country.
Ninasikia kilio cha watu katika ardhi.
I hear the cry of men on the land.
Nataka kama kanisa si tumuombe Mungu rehema kwa habari ya unajisi wa damu katika ardhi.
I want as a church to pray for mercy from God about the defilement on the land.
Si kila kitu Mungu anachotuambia vingine ni vya kuvisema hadharani,
It's not everything that God tells us is something to say publicly,
kwa sababu tumegundua
because we have known
ujumbe wa Mungu wowote atakaokupa
the message of God, whatever message He gives you,
na ukakosa hekima ya kuufikisha, anajiondoa kwenye ujumbe huo. He withdraw himself. You remain with a message coming from God while God have already withdraw himself.
anajiondoa. Unabaki na ujumbe kutoka kwa Mungu wakati Mungu ameshajiondoa.
Tumeambiwa wako watu walikufa, wanasema ni 500, si ndio?
We have been told the people that died, they say it is 500.
Hao watu waliokufa si watu, walifia kwenye nini?
Those people that died, and they people, they died on the land.
Si kwenye ardhi. Sio kitu cha kufumbiwa macho kama kanisa.
It's not something to close their eyes as the church.
Alafu sio kitu cha kawaida kuona kanisa limenyamaza kimya.
And it's not a normal thing to see the church remaining silent.
Sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida.
It's not a normal thing. Yes.
Please, if you are ordained as a pastor,
Kama umepakwa mafuta kama mchungaji,
nataka uje hapa. If you are ordained as a pastor, you are in ordination of pastor.
kama umewekwa wakfu kama mchungaji,
Come from. Fungua hapo. You are sure you are ordained as a pastor, come here. Nataka tuzunguke hii bendera yetu. Asante askofu, nimefurahi sana kukuona. Thank you so much. Thank you so much. Haya, tumetosha. Nyingine mkisimama hapo ni sawa tu. Shikana mikono namna hii. Bishop, umefanya vizuri kuja.
you have done a good thing to come.
Bishop ametuongoza hapo kwa siku zote.
Bishop has led us on all these days.
Nisikilizeni wa Tanzania, mawazo Mungu anaowazia ni makubwa.
Listen to me, Tanzanians. The thoughts that God have for you are great.
Ni mawazo ya amani kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
They are thoughts of peace to give you hope in your last days.
It is not normal.
Sio kawaida.
The blood in the land and the priests are quiet. Hii ni nchi umetupa,
This is the country you have given us.
hatuna nchi nyingine ya kwenda.
We don't have any other country to go to.
Tumezaliwa hapa, vitovu vyetu vimekatikia hapa.
We have been born here. Our umbilical cords have been cut here.
Tumezika mama zetu, tumezika baba zetu, tumezika dada zetu, tumezika vijana wetu na watoto wetu kutoka katika ardhi hii.
We have buried our mothers. We have buried our fathers. We have buried our sisters. We have buried our young guys and our children from this land.
Tumejua Ya kwamba ulitupa kama urithi wetu
We have known That you gave it as our inheritance, a true peace and true prosperity.
amani ya kweli na mafanikio ya kweli, ukatuchagua kuzaliwa katika ardhi hii, wala haikuwa bahati mbaya.
And you chose us to be born on this land, and it was not accidental.
Uliwapangia wengine kuwa wa Kenya, wengine ukawapangia kuwa wa Rwanda, wengine ukawapanda kuwa wa Amerika, sisi ukatupanda kuwa wa Tanzania.
You planned others to be Kenyans, and others you planned to be Rwandese, and others you planned to be Americans, but you planted us to be Tanzanians, our living God.
Mungu uliye hai, na saa imefika sisi kusimama kwenye nafasi yetu.
And now the time has come for us to stand in our position.
Tunakujia mbele zako kwa toba.
We come before you for repentance.
Tumekutenda dhambi na uovu, tumetenda yaliyo mabaya na yasiyostahili, na sasa kwetu ipo hukumu na ubaya usiosemeka.
We have sinned against you with iniquity. We have done evil things that do not right. And now, to us there is judgment and evil that cannot be explained.
Tunashuka mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya ardhi ya Tanzania ambayo ilifungua kinywa na kumeza damu za ndugu zetu.
We submit ourselves on your altar for the land of Tanzania that opened their mouth and swallowed the blood of our brethren.
Baba, tunaomba rehema, tunaomba ututakase, tunaomba utuhurumie, tunaomba ukasimame, ukasimame kwenye kiti chako na kutamka rehema kwetu, kaliokoe taifa letu katika kila aina ya ubaya na uovu wa kila namna, ukawashushe wahasimu
Father, we pray for mercy. We pray for your sanctification. We pray for you to have compassion. We pray for you to stand. Stand on your throne and declare mercy to us and save our nation in all kinds of evil and iniquity of all kinds, and subdue all the bad people in the name of Jesus and raise the righteous.
katika jina la Yesu, ukawainue wenye haki, ukasimame kama Mungu usiyelala, usiyenyamaza.
Stand as a God that does not sleep or remain silent.
Tanzania ni yetu, ulitupanda hapa, ukatuamini tusimame hapa, ukatusaidia Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema na kwa kuwa rehema zako ni za kweli.
Tanzania is ours. You planted us here and believed us to stand here. You helped us, Lord, for you are good and because your mercies are true.
Na sasa ardhi yetu imenajisika na kuchafuka, ardhi yetu imemeza uhai wa ndugu zetu.
And now our land has been defiled and has been dirtified. Our land has swallowed the life of our brethren.
Tunashuka e Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba.
We subdue ourselves, O Lord. We ask for mercy. We ask for repentance.
Simama mwenyewe, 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 simama mwenyewe katika kweli yako.
Stand by yourself. Stand on your own. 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 In your truth.
Simama e Bwana katika haki yako, na usimame e Bwana katika amani yako, katika jina la Yesu.
Stand, O Lord, in your righteousness. And stand, O Lord, in your peace. In the name of Jesus.
Ioshe nchi yetu, itakase nchi yetu, achia neema yako tena.
Sanctify our land. Release your grace again.
Tumepoteza neema kubwa, wageni wametukimbia, waliotupenda wametutupa, tumekuwa ukiwa katika jangwa, vyakula vyetu vimekuwa vya shida, amani yetu imekuwa ya shida.
We have lost a great grace. The foreigners have run away from us. Those people that love us, they have forsaken us. We have been desolate in the desert. Our food have become scarcity. Our peace has become a problem.
Lakini wewe ni Mungu unayetujua, unayetufahamu e Bwana, utatukusanya tena, utatujenga tena, utaonyesha njia tena, na utateta wanaoteta na sisi, utapigana na wanaopigana na sisi, utaifanya nchi hii kuwa mema, utaifanya nchi hii kuwa kuu.
But your God that knows us, that understands us, O Lord, you're going to gather us again. You're going to build us again. To show a way again. And you're going to accuse us that accuse us. You're going to fight that those fight us. You're going to make this country to be good.
Ewe Tanzania, sikia neno la Bwana.
You, Tanzania, hear the word of the Lord.
Bwana akutendee mema.
May the Lord do good to you.
Ewe Tanzania, sikia neno la Bwana.
O Tanzania, hear the word of the Lord.
Bwana akukuze tena.
May the Lord rise you again.
Ewe Tanzania, sikia neno la Bwana.
O Tanzania, hear the word of the Lord.
Bwana akawe adui wa adui zako.
May God be the enemy of your enemies.
Ewe Tanzania, sikia neno la Bwana.
O Tanzania, hear the word of the Lord.
Bwana akutetee na kuteta wanaoteta na wewe kwa jina la Yesu.
May the God defend you and accuse those that accuse you. In the name of Jesus, let them fight with those that fight you.
Akapigane na wanaopigana na wewe. Kwako kukatajwe amani,
To you, peace should be mentioned.
haki, ukweli na utauwa wa kweli.
Righteousness, truth,
Unajisi wako ukaondolewe na haki yako ikasemwe, na mataifa yakakulishe.
that your defilement should be removed and your righteousness should be mentioned, and the nation should feed you.
Amani ya Mungu ikasimame katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo.
The peace of God to stand in the name of Jesus Christ and by the blood of the Lamb.
Asante Mfalme, kwa kuwa hautanyamaza, kwa kuwa utateta, utatembea na kutambaa katika nchi na kuponya mioyo ya watu na kusaidia wengi katika jina la Yesu, na kuachia hekima itakayoponya na kuokoa taifa hili katika jina la Yesu.
Thank you, King, for you shall not remain silent, for you shall accuse, you shall walk and flutter on this land and heal the hearts of men and help many in the name of Jesus, and release wisdom that is going to heal and save this nation in the name of Jesus.
Tunayakataa mabaya yasitupate mara ya pili, kwa kuwa imeandikwa, utayakomesha mabaya wala hayatatupata mara ya pili.
We reject all the evil should not get us to the second time, for it is written, you shall seize the evil and shall never get to us for the second time.
Bwana, wewe Mwenye haki unenapo, na ya kwamba upo sawa utoapo hukumu.
Lord, You are the righteous one when you speak, and that you are right when you give judgment.
Taifa hili tunaliweka mikononi mwako kwa ulinzi, amani, haki na kweli yako katika jina la Yesu.
This nation, we give it unto your hands by the protection, peace, righteousness, and your truth. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.